Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na video ya Rushaynah pamoja na Dulla Makabila. Unaona bwana, video ambayo kiukweli kila mmoja sasa hivi anaizungumzia, video ambayo kiukweli kila mmoja anaiongelea kwa upande wake. Kwamba bwana, hii vipi jamani, hii vipi, hii vipi, hii vipi, hii vipi. Lakini ndio hivyo, Dulla Makabila sasa hivi anaonekana yupo na Rushaynah. Dulla Makabila sasa hivi anaonekana yupo na Rushaynah, kitu ambacho kwa kweli kimeleta gumzo sana, kimeleta gumzo, kimeleta gumzo, kimeleta gumzo sana. Na hapa bwana, Juma Lokole amepost hiyo video, alafu anakuja na kushusha hapa, anasema kwamba huyu Mwarabu wa Kibada katokea wapi tena? Anasema ndio naamka jamani, nakutana na haya mambo, kwani kuna nini tena? Yakaja akasema kimeumana, nimependa kwa sababu kwamba ila uongo dhambi, Rushaynah ni mzuri. Huyu akaja akasema kwamba hizo ni akili mbovu za mwanamke asojielewa na kahaba. Huyu akaja akasema ni kweli walai. Rushaynah kaniangusha sana mbuzi huyu. Yakaja akasema kunywa Pepsi na kuja kukulipia. Yaani anazidi kujishushia heshima na kujichoresha tu huyu dem. Yakaja akasema pia kwamba huyu dada kajua kunizaririsha ise. Nilikuwa na mheshimu lakini kumbe hovyo. Kwa sababu kwamba kajiaibisha kinoma. Yeye wa kutembea na Dulla Makabila kweli wanajitahidi kulipiza kisasi, lakini Zailisa na Manara wenzao wanaenjoy kweli. Yakaja akasema kiki hiyo wamejua kumzima Manara na Zailisa. Sasa hivi hatuwasikii, tunawasikia kina Dulla na Rushaynah. Yakaja akasema pia kwamba kiboko ya kaka mzungu ni Abdalla. Kwa sababu kwamba sasa Rushaynah si ndo anaonekana mjinga hapo. Yakaja akasema kwamba na sasa wame sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba Rushaynah ni mzuri sana lakini hana akili. Huyu akaja akasema wote hao Manara ndio mtesi wao, wanaumia, kumbe Rushaynah bado anateseka na Manara. Kwa sababu kwamba sio kweli, Rushaynah ndo alimuacha mpaka akazimia, chezea watoto akisukuma wewe. Kwa sababu kwamba aliacha kwa tamaa, ndugu yangu, alidanganywa. Anasema kwamba haya kiko wapi nao? Anasema aliacha huku anapenda. Mwingine pia akaja akasema kwamba ni kweli, wala sikatai, mtu ukiishi naye hata kama ingelikuwa ni wewe lazima kuna mazoea, ila ukipita muda unaona kama kitumbua kilichodondoka pembeni ya kinyesi. Akaja akasema pia kwamba sasa ona anavyojizalilisha, angelikuwa anapambania maisha yake huko Dubai akitafuta pesa na apate mwanaume mzuri, singelikuwa ni vyema zaidi, sio kwa mdhaliliko huo. Kwa sababu kwamba team Rushaynah, how many are you, how many are you here? Yakaja akasema Tanzania kuna watu wanajua kulevya. Anasema kwamba kulevya na ustaa, lakini labda alikuwa anamaanisha kulewa na ustaa. Anasema jamani, mimi nikajua atampiga Manara na kitu kizito. Anasema kwamba ana mtu mzito eti anaenda kudate na Dulla Makabila, wanawake aliyeturoga kashakufa. Unaona bwana. Kwa hiyo watu wanamuona Dulla Makabila ni low quality sana. Wanamuona Dulla Makabila ni mtu fulani hivi ambaye viwango vyake ni viwango vya chini sana. Kwa hiyo manake kwa kusema hivyo sasa it means kwamba Zailisa yeye kapanda viwango kutoka kwa Dulla mpaka kwa Haji Manara, manake Zailisa kapanda viwango, sio? Kwa sababu kwamba Rushaynah ni mzuri sana, angetuliza kichwa chake angepata mwanaume wa maana sana, ila hizi kiki anazo azipenda anajizalilisha sana, wala hafanani nazo. Yani hapo hamkomoi Manara, anajivua nguo yeye mwenyewe. Anaonekana mwanamke wa hovyo sana. Da, Allah atupe akili kabla ya kutupa uzuri. Yakaja akasema kwamba si alikuwa anajistiri kweli huyo. Watu wanapenda kiki kweli yani. Kwa sababu kwamba kwani Ruby naye vipi? Kwa sababu kwamba kujistiri ni hali yake na si amri yako. Anasema kwamba kukaa uchi pia hivyo hivyo, si ni mwili wake. Kwa sababu kwamba wewe ndo unaona kiki, kila mtu na maisha yake. Wewe kama wewe una kwamba wewe kama wewe una Unaathiri sijui maana gani. Pia akaja akasema pia kwamba je, hawajui ya kwamba Mwenyezi Mungu anapokea toba, hawajui ya kwamba Mwenyezi Mungu anapokea toba ya waja wake na anazikubali sadaka, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea toba na mwenye kurehemu. Okay, sawa. Akaja akasema hao ni Pwagu na Pwaguzi, Zena na Betina, kwa kifupi hii ni aibu. Akaja akasema kabisa, sasa hii ni aibu tena kubwa mno. Akaja akasema kwamba wacheni makasiriko, huwezi kufananisha Fuso na Kirikuu, Dulla Makabila anaongoza ndani nje. Akaja akasema pia kwamba ni noma ise, hapo ni 3-0. Kwa sababu kwamba mnamjaza ujinga hapo, mwanamke ndo hana akili na kapoteza kabisa. Na Dulla Makabila hata muweza kozi, bado anajitekenya mwenyewe na ataishia kucheka na kuumizwa. Huyu akaja akasema kwamba hamna Mwarabu aina hiyo hata kidogo, labda Mwarabu koko. Kwa sababu kwamba kuna wasichana hawana akili aisee. Anasema kwamba hawana akili ya kuzaliwa. Anasema kwamba tuachane na ya darasani. Akaja akasema watu tunabadilisha, ukichukua wa wenzio naye anachukua wa kwako. Yakaja akasema kwamba mwanamke akikosa akili ya kujiongeza utapelekeshwa na dunia. Kwa sababu kwamba huyu maisha usipotumia haya maisha, usipotumia akili basi zitakazoteseka ni sehemu za siri. Yakaja akasema kwamba mwenzake kaolewa, kawekwa ndani, yeye anapandishwa juu ya majukwaa, anatumika vibaya sana huyu dada. Kwa sababu kwamba mzee wangu kuna comment naitafuta huko. Okay. Yakaja akasema kwamba ila RUSHAYNA mzuri bwana, chai ndo kwamba chai tu ndo nasikia ya moto kabisa. Okay. Mwingine pia akaja akasema maana halisi ya revenge ndo hii sasa.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.